Yaani kiukubwa, yani kiufupi kwamba ni sanaa ya Kemi ndio iliyonivutia mimi kuna maana nilikuwa namfuatilia, yani namfuatilia sana yule dada. Utofauti ni mkubwa sana. Sanaa ya zamani ilikuwa tu ni labda yani watu tulikuwa tunalenga kujulikana. Yaani kwamba mtu unajulikana tu basi. Sisi Kaole tumekaa muda mrefu kweli. Waliokuja kufaidika na kuwa matajiri ni mtu mwingine, watu wengine tofauti. Lakini sisi wa nani tulikuwa tunaswaga, unatoa nauli kila siku. Muda mwingine mimi nilikuwa natembea kwa mguu kutoka Yombo mpaka Kaole, Magomeni. Umeona? Magomeni Mikumi pale ndio tulikuwa tunafanyaga mazoezi. Unatembea kwa miguu, unarudi kwa miguu, unakuja unarudi kwa miguu. Lakini ninachokitaka ni nini? Jina. Na hata tulivyokuwa tukipewa hizo 50,000 50, laki moja moja, tunasema tu asante hata hii. Maana kuna wengine walikuwa hawapewi hata hizo. Unakuja wanapigwa panga la juu juu. Kwa hiyo unakuta sisi yani tunafurahia tu ile kuitwa kwenye kwenda kucheza kwenye TV basi umemaliza. Lakini sanaa ya sasa hivi hata vijana walioko sasa hivi wamechangamka. Wanaona wasanii wa zamani walikuwa ni wanajulikana sana, lakini walishindwa kutumia majina yetu kutafuta hela kwa sababu tulikuwa hatujui, umeona. Lakini sasa hivi watu wameshajua kabisa sanaa ni hela. Alafu zamani ilikuwa kwamba mtu ukishajiunga kwenye sanaa unaonekana yani wewe malaya mtaa mzima. Na hata kama una marafiki wanawakataza usiongee na Matumaini, usiongee na yule, usiongee na yule, yule malaya tu kwenye TV. Lakini sasa hivi wazazi pia jamii imeshajua kabisa kwamba sanaa ni kazi. Kwa hiyo mtu anafanya sanaa anataka ajulikane, anafanya sanaa na anafanya kwamba ni kitu, ni kazi ambayo anaipenda kutoka moyoni. Alafu anafanya sanaa ili apate nini? Pesa. Kwa hiyo anapata vitu hivi vitatu: kitu ambacho anakipenda, anapata hela, anapata na umaarufu. Ndio sanaa ya sasa hivi. Kwa hiyo sanaa ya sasa hivi ni nzuri zaidi kuliko ya zamani. Mungu tu awasaidie, kwa sababu kila mtu ana maono yake. Labda niseme hivyo, kila mtu ana maono yake. Wengine tulikuwa tunatoka vijijini tukiwa na heshima zetu. Na tulivyofika mjini, kwa sababu tulikuwa na ndoto za kujulikana kuwa watu fulani baadaye, mpaka tukaacha kazi, tukaingia kwenye sanaa kutengeneza jina. Tukatengeneza jina, bado tukaendelea kulinda heshima ya nyumbani kwetu tulikotoka. Kwamba wazazi hata kama walikuwa wana mawazo ya kusema huyu wasanii wanakuwaga wauni sana, wasanii ni malaya sana, wakiingia huko wanaharibika watoto. Lakini wazazi ndo tumewaonyesha kwamba sanaa sio uhuni, sanaa ni kazi kama kazi zingine, kwamba mtu anafanya kazi na heshima bado inaendelea kubaki pale. Lakini waliokuja sasa hivi kiukweli, sijui ndio ile kuforce kupita, wanasema kupita shortcut, kwamba mtu hawezi akafanya kitu mpaka aweke skendo ya kukaa uchi, aweke skendo anaingiliwa kinyume na maumbile ili kazi yake iende. Kiukweli Mungu awasaidie. Yaani Mungu awasaidie sana. Na mimi nisisemi kwamba hiyo ni sanaa. Mimi naona huo ni upuuzi na upumbavu kabisa. Kwa sababu yani kwanza wanazalilisha sanaa zilivyo. Mtu anatakiwa aone kazi unayoifanya ndio ikujulishe kwamba wewe ni nani. Kama mimi ni Matumaini, basi kilichonifanya kuwa mimi Matumaini ni kazi yangu. Watu waliangalia mchezo wa Baragumu nilivyo perform, wakajua huyu ni Matumaini kupitia mchezo ule wa Baragumu. Lakini mtu anatengeneza sijui tamthilia gani za kwenye hapo mpaka atengeneze skendo za kufanya vile, katembea na nani, katembea na yule, mara sijui amefanyaje, amefanyaje. Kwa kweli mimi nasema huu ni upumbavu wala sio sanaa. Lakini kwa sababu ndio wanapita shortcut, kila mtu bado inabaki kuwa kila mtu na maisha yake na heshima anavyoitengeneza. Wengine wameaga kwao kwamba jamani tunaenda kujiuza kwao, wazazi pengine wanafurahi tu kwamba mwanetu amefanyaje, haina shida. Kujizalisha kwenye mitandao inaona kama wazazi ni kawaida, lakini wengine ambao tulikuwa tumeamua kwamba tunaenda kufanya kazi kama kazi na heshima yetu itabaki kuwa pale pale, tulifanikiwa. Kwa hiyo kila mtu sanaa ni vile anavyoichukulia. Ukifanya sanaa kwa ajili ya skendo zikutambulisha utafanya hivyo. Na ukifanya sanaa na tena wanafanikiwa sana tu na wanakuwa na majina makubwa kuliko hata yetu. Lakini tunauliza, je, huko walikotoka wazazi wanasemaje? Wanafurahi, wanafanyaje? Ndio maana unakuta bila skendo mtu jii.
Kama kuna mtu mmoja siwezi nikamtaja jina, katengeneza skendo ya kwanza katoka. Baada skendo imeisha, haonekani tena mtaani. Kaja tena, kaja na mbinu zingine za kivita tena, skendo ya pili. Na yenyewe itaenda itaenda itaenda, maana Watanzania walivyojaliwa kwa kusahau, hawachelewi kusahau. Na yenyewe itaenda na atazinduka zuu. Tena atakuja tena na nyingine. Je, wazazi wake wanasemaje? Hilo mimi sijui, watu wenyewe ndio wanajua. Sasa hivi soko huwa sasa hivi tumeingia kiteknolojia zaidi wasanii. Hatutegemei lile soko la kusambaza CD Kariakoo ama kusambaza mikoani. Sasa hivi teknolojia imeendelea. Kazi sasa hivi ziko kwenye mtandao. Kazi zote sasa hivi ziko kwenye mtandao. Kuna apps nyingi ambazo zimeanzishwa, tunaweza tukauza kazi zetu humo. Kuna TV nyingi, television, tunaweza tukauza kazi zetu huko. Kwa hiyo mimi nasema ni tumejipanga vizuri na soko limeanza kuinuka vizuri. Ingawa labda pengine tunaweza tukasambaza pia Kariakoo, tunaweza tukasambaza sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi tuna target sana kwa sababu kidogo kulikuwa kumelegea. Sasa hivi watu tuna focus sana kutangaza kidunia zaidi. Yes. Kuuza movie zetu kwenye zile apps, kwenye mitandao zaidi. Yeah, huko ndo ambako tunalenga sana, sababu huko ndo kwanza kuna hela ambayo sio ya mawazo. Halafu na pia kuna mashabiki kama hivyo, maana watu kila mtu ana simu, hata mtu wa kawaida sasa hivi ana simu yake ya mkononi, ana YouTube, ana nini ana nini. Kwa hiyo huko ndo tunakotegemea sana sasa hivi kupeleka soko letu huko. La mwisho mimi niseme tu niwashukuru mashabiki zangu wote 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 wote. Mnaonipenda na msionipenda, nawapenda wote, nawapenda. Na pia niseme tu kwa wasanii wenzangu, tufanye kazi ambazo ni bora na ni nzuri, ili mashabiki zetu waanze kurudi nyumbani, maana walisha concentrate sana kwa Wakorea. Lakini nadhani tukifanya kazi nzuri na zenye morali kwa Watanzania, watarudi nyumbani na kusapoti kazi za nyumbani. Na nyewe mashabiki zangu, jamani, tusapotini cha nyumbani, tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo zetu kule wasanii ni matajiri kweli, kwa sababu yani msanii akifanya akiachia kazi yake basi yani unakuta nchi nzima wanamsupport. Lakini sisi huku tumetelekezwa sana wasanii. Umeona, mashabiki mmetutelekeza, mnataka kutuona tu tukinani, lakini mmetutelekeza kiukweli. Mnathamini sana kazi za nje kuliko za kwenu za humu ndani. Kwa hiyo turudi nyumbani jamani, turudini mtusapoti ili na sisi tuendelee kusonga mbele na tuendelee kuelimishana kwa moja hata lingine. Wengine lingine labda niseme tu niwashukuru, na pia msisahau kunifuatilia katika Instagram Matumaini Official, na namba yangu iko pale, basi naweza tukawasiliana kwa namna moja ama nyingine. Asanteni, Mungu awabariki. Kwa elimu kama kawaida nadhani mtakuwa mmenifurahia na mmependeza. Kwa wale niliowakwaza, pengine nimeongea neno baya la kukukwaza, ninaomba mnisamee. Lakini yote kwa yote tulikuwa tunajenga kama Watanzania na kama wasanii kwa ujumla. Mungu awabariki. Bye.